Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mahojiano maalum, Rumbanga asifu ujasiri wa Samia, asema ni jambo sahihi kuruhusu mikutano, asimulie changamoto kifo cha Nyerere, walipanga kumzika da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. ACT Wazalendo yapingwa PPP ujenzi barabara reli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Serikali yaomba iundwe mamlaka usimamizi elimu, habari katika ukurasa wa 3. Watu 25 waliokunywa pombe msibani walazwa, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Jaji Mihayo, hukumu ziheshimiwe kulinda wawekezaji, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Gwajima ataka wazazi wajifunze kwa rubani Neema, habari katika ukurasa wa 4. Wanahisa NMB kulipwa gawio la bilioni 143, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mwinyi aonya viongozi CCM, awashukia vigogo wanaokitukana chama na viongozi hadharani, asema wasiachwe wakitamba, washughulikiwe na kamati za maadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wazazi wahoji uteuzi kidato cha 5, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Tanga Cement ya muibua Jaji Mihayo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Yanga yajenga heshima Afrika, habari katika ukurasa wa 26. Lakini pia gazeti hili limeandika picha za mbunge za zua minong'ono, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Uwekezaji wanahisa NMB kulamba shilingi bilioni 143. Sakata la mradi Blue Amber laibua mapya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wafanyabiashara wa mpatano Samia ni kwa ununuzi wa ndege ya mizigo, wasema itarahisisha ufanyaji biashara, wasisitiza ni fursa kwa wafanyabiashara wa maua mboga mboga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. ACT yataka mambo matatu katiba mpya, habari katika ukurasa wa 4. Pombe ya kienyeji nusura iwe watu 25, habari katika ukurasa wa 4. Wanahisa NMB kulamba gawio la bilioni 143, habari katika ukurasa wa 8. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Jongolo wa tema cheche, habari katika ukurasa wa 9. Bei ya ufuta ya paa, mnada wa kwanza Tunduru, habari katika ukurasa wa 17. Waliokufa ajali ya treni India wafikia 130, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Rais Samia Yanga Sports Club uso kwa uso leo Ikulu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya uchunguzi, da hatarini, dampo tegemeo la jaa, madudu watendaji, mpakua taka aambulia buku kwa siku, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Slaa ashtuka kasi ya usajili wa vyama vipya vya siasa, adai ni mbinu kudhibiti upinzani 2025. ACT Wazalendo yataka sheria ya madini imulikwe, habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 7. Mwinyi akemea wanachama wa CCM kutokana na viongozi wao, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika serikali yatumia mamilioni ununuzi vifaa vya wanafunzi wa mahitaji maalum, habari katika ukurasa wa 2. Jaji mawaziri walipotoshwa muungano wa Twiga Tanga Cement, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, Yanga hao Ikulu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Mwinyi atema cheche CCM, ataka wanaokiuka maadili waadhibiwe mapema badala ya kusubiri hadi uchaguzi, aagiza kamati zikunjue makucha kwa kuwashushia rungu wanaokitukana chama.
Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Dimwa awapa neno wakurugenzi kuhusu CCM, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika magunia 731 ya bangi yakamatwa Arusha, ripoti ya CAG Zanzibar yawaibua wanasiasa, habari katika ukurasa wa 3. Wasiotumia laini za simu siku 90 wasisitizwa kutoa taarifa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika UWT yapongeza ununuzi wa ndege kubwa ya mizigo. Vikwazo 10 vya kibiashara vyafyekwa Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, mambo mazuri yanakuja, afunguka mikakati ya maendeleo nchini, habari katika ukurasa wa 3. Wafugaji watengewe eneo la malisho Zitto, ashauri kuanzishwa bodi ya mazao ya mifugo, habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi asisitiza umoja CCM, habari katika ukurasa wa 4. Bashe asitisha mgogoro Mbeya, habari katika ukurasa wa 2. Serikali yatoa milioni 334 uwezeshaji wa vifaa vya kufundishia, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Tanzania Leo, usipoendeleza ardhi yako Kigamboni unanyang'anywa, habari katika ukurasa wa 4. EAC kuondoa vikwazo 10 vya biashara visivyo vya kiforodha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TANROADS yafunguka utekelezaji ujenzi wa barabara Pangani Tanga, yaweka wazi mradi kufadhiliwa na serikali kwa 100%. Ujenzi huo barabara kwa kiwango cha lami sasa wafikia 75%. Changamoto ya mvua kubwa ndiyo inayokwamisha mradi kutekelezwa kwa wakati sahihi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi, hakuna uhai katika chama kukikosekana umoja. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Tanzania na Kenya zaingia makubaliano uimarishaji mpaka wa kimataifa. Mbowe aipongeza Yanga kwa kuheshimisha taifa CAF Confederation Cup. Mauzo zao la kahawa 2022-2023 yameongezeka kwa 12%. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi awatosa wasaliti CCM, aiagiza kamati ya maadili iwashughulikie. Habari katika ukurasa wa pili. Mji mkongwe kuvifufua vyoo vilivyogeuzwa maduka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jaji mkuu awasisitiza watendaji kufuata maadili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Othman awaaga awapa nasaha mahujaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika nchi za EAC zaondoa vikwazo 10 vya kibiashara, habari katika ukurasa wa 6. Wapinzani Senegal wapinga hukumu ya Sonko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Gazeti hili linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siri chozi la Nabi, asimulia kila kitu, amtaja Samia, Yanga yaitwa Ikulu. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ijayo ni Mbeya City versus Yanga kesho Jumanne saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam yapitisha panga shwa, dili la Luis Simba la noga, mabosi wasubiri makipa watatu mezani, Ten Hag aanza upya Manchester United, City yaivimbia Yanga mapema. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumatatu ya leo. Ninalo gazeti za Spoti mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Diarra tulistahili ubingwa, habari katika ukurasa wa pili. Uchaguzi mkuu ZFF kutangazwa Juni 11, habari katika ukurasa wa 3. Azam yafunguka juu ya Feitoto, habari ni katika ukurasa wa pili. Kajula Tumeshajua panapovuja, habari katika ukurasa wa pili. DCMA yamwagiwa sifa kuenzi utamaduni, habari katika ukurasa wa pili. Benzema kuondoka Real Madrid akitumikia miaka 14, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii. Za Sport linatukamilishia udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, pia kuacha maoni yako kwenye comment.